Hi guys, I hope kila mtu ako salama. Mimi niko poa and you had a lovely Good Friday. Kwa episode ya Monday tutapata mtu ame break in kwa nyumba ya Mark, hatuonyeshwi ni nani at first. Kina Mark na kina Neema wao si wako ile dinner ya Sharon. So tunasikia Sharon akianza hapo kusema, "Waiter, waiter, ongezea bwana wangu chakula na umletee chakula mingi." Ah, Duncan anaanza kusema, "Ai Sharon, nilisema mi sitaki chakula ingine." Sharon anaanza kusema, "Nilikuambia Duncan, wewe ushaanza kujituma, so lazima ukule na ukule vizuri." Isabel anaanza kucheka akisema, "Hii chakula ni mingi sana, so wacha kushinda ukisema ongezewe chakula." Neema kuna vile anaonekana ako restless, ako uneasy. Tunaona wakiongeleshana hapo na Mark. Finally tunasikia akiambia Mark ya waende, reason being waliacha Ian peke yake na at the same time Kate condition yake yuko sawa, and the thing is at the same time Ian pia yeye ni msick, si mnakumbuka alitwist mkono. So Mark anaambia Neema, "Babe, fanya hivi, kaa hapa usiende kupigwa nje na baridi, niende gari basement." Sawa. Sharon na yeye anaanza kusema, "Hehe hehe Neema, yaani sisi wengine wetu tukizungukwa na mashida, wewe unazungukwa tu na mapenzi eti babe. Sio ya baba Jojo, sio ya Mark, wewe ni wanani aki Neema? Si heri wewe." Anaanza kuuliza Duncan, "Duncan, unaweza nipenda hivyo vile Neema anapendwa?" Duncan anaanza kucheka cheka. Then Neema tunaona akiwaambia, "Bye ni guys, tutaonana kesho." Tunaona Eddie already walishafika ile nyumba yao kwenye tu bado alikuwa amepeleka Neema, so ndio hao wamefika na pia Jaden ako hapo. So Eddie kuna vile anaanza nikaa ni kujigamba gamba akisema ati, "I hope unaona vizuri sana mi si deal na vitu cheap cheap kwa sababu I always wish the best for my family." Ati at the same time unaona, unaweza ona mimi nikifanya kitu it take time, but nikiamua ni kuifanya naifanyanga na roho moja because I still want the best for my family. We Jojo na yeye alikuwa huko ndani anapika coffee, anakuja anawaserve and then anaketi chini. Ah, babake anaanza kumwambia, "Wow, naona ushajua hadi kutengeneza coffee, yaani hiyo time nilienda umesha learn vitu, wa acha tu kugrow huko kwenye ulikuwa ni mashida tu." Ah, Jojo anamwambia, "Hapana dad, it's a learning process na ni lazima ni learn. Actually Jaden yeye alinifunza kutengeneza coffee." Eddie anaanza kusema, "Oh nice, so he means he's a jack of all trades." Anaanza kusmile smile Jaden sasa. Mark si ndio huyo amechomoka kutoka kwa hoteli anaelekea basement. Ule jamaa anamuona, we anapigia wale wengine anawaambia ametoka na ako peke yake, anaelekea hizo sides zenye mko, so mkae rada, mchangamke haraka haraka. We guys, mwenye alibreak kwa nyumba ya Mark ni nani hatujui bado, ni kutafuta anatafuta tu vitu everywhere. Na hii ni kaa ni store ama ni room ya Mark, I'm not sure, kwa sababu hizi drawers ni zenye Mark huweka art. Si mnaona hizi picha zenye alikuwa amechora za Neema na zile zenye walikuwa na yeye na Neema, ndio hizo bado ziko hapo. Anaanza kuchukua one by one, we akiziangalia. At first anaona ile picha yenye Mark na Neema walikuwa wameshikana, ile time yenye walikuwa wameenda kuona Eddie jela. Ingine anaona ni ile time Neema alikuwa amelala and then alikuwa amepigwa picha kaa amelala. Mark pia hiyo akaifanyanga art. We kukaaka, hey, hamwezi amini ni nani huyu ni nani guys? Amani. Si ni kama ni kutafuta anatafutilia babake, we never know. So ni Amani. So akiwa tu hapo kwa hizo picha, kuna picha zilianguka chini like tu picha tudogo. Ni picha za nani? Za mamake. We akafurahia, akaanza kuzishika akiziekelea kwa kifua. At first akazikiss and then akaziekelea kwa kifua, akabambika wa but hatusikii akisema anything. Akiwa hapo kuna tumbler alikuwa nayo, we tumbler ijafanya mistake ikaanguka. So Kate wakiwa wamelala wakaisikia. Kate ni afanye akashtuka.
Then akaanza kunini, Ian amelala katikati, Kate mwisho na Tom hii side ingine mwisho. Kate ni afanye nini? Si ni achangamke aanze kuita Tom. So anaita Tom. Tom na yeye anaonekana amelala. Anaamka, anaanza anamwambia nyi tulieni hapo. Ian hata at first hakuwa ameamka, anachukua ile gun na anaenda. Tom tunasikika akimwambia kama we ni mwanaume, uende tu kwenye unaenda, usijaribu kuguza anything ama kufanya anything, toka tu na uende. We sasa imekuwa ni nini? Imekuwa ni a fight between Amani na Tom. And then wakiwa tu hapo mmoja, hiyo gun katika harakati ya kunyang'anyana ni nani alishutiwa? Amani ndio alishutiwa hapo kwa mkono. Gani tunasikia ikilia ta. Tunasikia tu imepigwa na nini na mlio. So Kate na Ian wanashtuka. Tunatoka hapo tunaona Mark amefikiwa na wale wasee finally. We anaangalia nyuma, anawaona, anawauliza ni wasaidiaje? Hawamwambii anything. Anaanza kuuliza ni mnatakaje? Kila kitu yenye uko nayo leta hapa saa hii. We Mark anasema hii haiwezekani, ana resist. We hao wasee walimu akagonga huyo mmoja wa kwanza, and then hao wengine wakamweka chini, wakampiga wakampiga, wacha tu. Kate na yeye ametoka kwa room. Kwa sasa ameona fight imekuwa kubwa, sasa that hadi gunshot imelia. But anapata Tom akiwa peke yake hapo chini. Tom anamwambia, ah, mimi niko sawa, sio mimi nimeshutiwa, ni huyo msee ndio ameshutiwa. Ah, uko sure? Eh. Amani na yeye amemanage kutoroka haraka haraka before Kate atokelezee. Ndio huyo Amani anafanya nini? Ako hapo nje ya gate. Analia tu vile hiyo gunshot ina nini? Analia tu vile hiyo gunshot imemuumiza, ana bleed. We, yeye na yeye anaanza kusema, wa, mimi nasikia nimeshtuka. Sasa hii ni mambo gani imeanza kuendelea huku? Kate anamwambia usijali baba, kila kitu itakuja kufall into place. Hapana, hiyo kitu imelia kama ile yenye nishaishika ikalia siku moja, yenye nilikuwa nachezea kama toy. Kate anamwambia usijali, hebu kuja hapa. Hakuna mtu anaweza tuguza ama tufanyia kitu. Si unaona Uncle Tom ako hapa? Eh. Neema already alishatoka nje. Like alikuwa na feel something is not right kwa nyumba, na ndio maana alisema waende wapi? Waende home haraka haraka. Woi, Neema kuelekea na hapo basement anapata ni Mark. Shit. Anaanza kuambia, yo, stop it, mwacheni, mwacheni. Woi, Mark anaanza kulia, anaanza kupiga piga masimu. Wa? Lakini Mark anamuongelesha akimwambia, hapana, I'm very okay, usijali. Jide na yeye ndio huyo. We, anaona hizi lecture, hizi mambo mi sitaweza. Anafanya nini? Anaanza kusema like ati ni kama imeanza kukua usiku, yeye anahitaji kwenda home. Jojo ako zile za ai, that soon. Anamwambia mimi kuna mambo nilikuwa nataka kwenda kufanya. Sawa, let me do this, let me finish what I'm doing, then we go. Aizindikisha you. Sawa. Jojo anamaliza ku clear the table, na yeye Eddie that time anapigiwa simu na wale wasee. Anaanza kusema, wanaanza kumwambia wamefanya kazi na wamejua vile wamemfanyia. Anawauliza, and I hope hakuna mtu amewaona. Wanasema hapana, hakuna mtu ametuona, si tuko sawa. Okay, ni sawa we. Eddie ndio huyo ana nini? Jojo amerudi, anaanza kuambia babake sasa waitishiwe cab. Eddie anamwambia, really? My princess doesn't have to do that. You want to use a cab and yet I'm here? No, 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 no. It's anything for you, my princess. Wa polisi washaitwa, wamekuja sasa ni kuhoji Neema na Mark. Then Mark anaulizwa if ako na enemy. Anasema yeye as far as he's concerned, yeye hana enemies. Sawa. Kusema hana enemies, Sharon na yeye si washatokelezea sasa 'cause already si wamesikia story imekuwa kubwa. Anaanza kusema, yani Mark wewe, unasema huna enemy, umesahau uko na beef na baba ya Jojo? Umesahau vile aliswear mbele ya watu ati chenye atakufanyia utakuja kuregret. Na ni wewe hapa saa hii unajifanya vile uko sawa. Neema anaanza kuongeleshwa na huyo nani, na huyo Sanse.
Anasema ni ukweli kulikuwa na issues na baby daddy wangu alikuja kuharibu birthday ya mtoto wake, but alirudi akakuja na aka-apologize. Huyo askari anaanza kuambia, ni nini mnaogopa? Semeni ukweli ndio msaidiwe. Na huyo ex-husband wako anaitwa nani? Sharon anajibu, Eddie, Eddie, anaitwa Eddie. Yeye ndio mwenye hii maneno yote. Sasa anataka Mark akufe akufe why we? Kila mtu sasa anaanza kuangalia chini. Si mnajua vile Sharon anaanga breaks za mdomo. He, tunapata Mark amepigiwa simu. Anapigiwa simu na nani? Na Kate. Kuambia vile wamevamiwa. Mark anamwambia okay, okay, tulieni nakuja sasa hivi. Sawa. Anakata simu. So si Mark anaelezea Neema they need to go ASAP ASAP. Anauliza ako wapi Babj, anaambia Babj ako wapi? Babj already ako kwa gari anawaongojea. Sawa, ni nini imehappen hivi na hivi na hivi. Hebu tuende haraka haraka wa. Kwa nyumba kumevamiwa, sijui nini. Yaani wanaongea tu maneno mingi. Tunaona Jaden amefanya nini? Jaden imefika ni wakati wa kushuka. Yeye amefikishwa place alikuwa anaenda. Kuna vile Eddie anamwangalia na kioo. Akiwa kwa kioo na kioo ya gari, na yeye Jaden kuna vile pia anamkazia macho. Then after wameambiana bye na Jojo sio inaisha. So Jojo anarudi kwa gari. Then Jojo anaanza kuuliza babake, "Dad, how do you see about Jaden? Anakaa kwa aje?" Babake anamwambia, "Well, if you are happy, then why not? I'll be happy as well." Then Jojo anamwambia, "Really dad, but ukimwangalia unamuona anakaa aje, ati he looks a good kid, blah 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 blah." And then Jojo anaanza kusema, "Yeah, he's amazing. And he's understanding and he's serious." Jojo alisema hivyo. Babake anamuuliza, "Really? Nini serious? Na sasa na wewe vile unapenda raha, utawezaje maneno zako?" Jojo anasema, sometimes anakuanga mpoa, so si eti ni kila time. Like, na mimi nitakuwa pia namchangamsha. Babake anasema, ni if ni mimi ningekuwa naulizwa, ningeopt tu uende na mtu mwingine kama ule kijana Amani. We, Amani na yeye hiyo time ni kuumwa tu analia juu ya nini uchungu, hajapata help or anything. Wa inakuwa tu ni mambo mingi. Tunapata Jojo amefikishwa na babake, then Neema wanatokelezea wakiwa na Eddie. Neema wanatokelezea wakiwa na Mark. So inaanza kukua sasa, Sharon na wao ndio hao wameingia inaanza kukua ni kesi kubwa. Sharon anaingia kama ameuliza, ako wapi huyo mwizi, ako wapi huyo mwizi? Jojo na yeye anauliza, mwizi mgani? Sharon anaanza kumuuliza, kwani nyinyi mnaishingi wapi? Si mwenye alikuwa ameachiwa mtoto ndio amesema ati, yani wewe Neema, Eddie ni yeye anauliza, Neema, wewe unaenda mastra na boyfriend yako, whereas mtoto wako huku peke yake kwa nyumba. Akaambiwa na Sharon aache kujifanya, aache kuwa mjinga. Mtoto alikuwa ameachiwa mtu na huyo mtu ako sawa kabisa na yeye. So there's no way mtoto alikuwa ameachwa peke yake. Anaanza kuuliza, na huyo mwizi ako wapi? Mwizi? Unadhani wewe kwani mnaishi wapi? Unadhani hatujui huyo mtu? Huyo Kate ndiye ametupigia kutuambia kuna mwizi hapa. Kukaendaje? Ati na huyo Kate tena ni nani? Eddie ndio anauliza. Sharon anamwambia, hata huyu pia mlikuwa mmemficha. Kate ni bibi ya Mark. Eddie sasa acha aanze kurusha mdomo. Akishautia Neema kumuuliza, really? Really Neema? You're going with a married man? Hey, we. Na yeye nani? Na yeye Neema anashautia Eddie kumwambia, I owe you no explanation Eddie, na uniache kabisa vile nilikwambia. Na yeye Jojo anaanza kuongelesha Sharon vibaya. Sharon na yeye ni nani? Anakasirika. Anaanza kusema, we kasichana, nasemanga siku moja nitakuja kukuinua videvu wewe. Mimi sitakangi mtu mwenye, mimi sio mamako mwenye unaongeleshanga vile unataka. Unanisikia? Mimi usikuwa unanishautia hapa, mimi sio wenu anga nini we. Then tunatoka hapo tunaona Jaden amefika kwao. Ameingia, amepata Baraza na Wilkista wameketi tu hapo wametulia tulia. Anaulizwa na Baraza, Jaden, kumeendaje? Jaden anasema kulikuwa tu vizuri. Okay. Na mbona unaonekana hauko sawa, hauko like ni kama hauko into the mood. Jaden anasema hapana dad, mimi niko sawa, ni vile Sio kitu important, yani hiyo kitu yenye inanisumbua, it's not that it's something important. So ni sawa, msijali. He, sasa na Jayden anarudi ndani. Sasa wanabaki wakijiuliza ni nini hiyo imeendelea. Then tunasikia Baraza akisema ati niko na stress. I just hope sio huyo baba ya Jojo amemkataa kijana wangu. But anyway tutakuja tu kujua. Hivyo ndivyo episode iliisha watu wa Miais. Tutaonana Monday guys. Good night. Nawapenda guys.